Nimekukuta mwenyewe una maisha.
Unaning'ang'ania mimi baba yako mzazi? Umezaliwa na mimi wewe?
Wewe unasemaje wewe?
Unasemaje kuhusu nini?
Unasemaje wewe? Ina maana kwamba hujui nguvu zangu zote tupapo kwako wewe?
Kuhusu nini? Umetumia wewe kitu gani ulichochuma na mimi?
Kuna nguo zangu, mashamba yote umelima na mimi.
Nguo zako. Nguo ulikuja na nguo hapa.
Nguvu zote umetafuta na mimi.
Ulikuja na nguo nyumba hii. Nakuuliza, nakwambia unatoka.
Nani? Yaani hapa nitatoka lakini sitoki bila kupata nguvu zangu.
Wewe ulikuja, toka hapa wewe.
Nipishe mwana.
Wewe mwanamke nitakupiga. Hebu ondoka. Toka. Ndani wewe mwanamke nitakupiga kibao wewe.
Wewe. Wewe. Unapiga nani?
Wewe hapo wewe unasemaje?
Unapiga nani? Hebu nipishe.
Hebu tamke wewe, nitakuua mimi. Hebu toka hapa. Wewe mwanamke, wewe unanitafutia kesi, utanipeleka jela. Jela nakwambia.
Nataka vitu vyangu, kuna vitu vyangu kibao humo ndani.
Wewe ujele na uje
Nataka hujachuma hivyo vitu vyote peke yako na humo ndani kuna vitu vyangu.
unalipia kodi. Kodi ya vitu vyako.
Ukitaka toa vitu vyangu nje mimi nitaondoka.
Hakuna kitu hata kimoja utakachoondoka nacho, utaondoka kama ulivyokuja. Hata hiyo nguo uliovaa utaivua vile vile.
Eh.
Na una kitu chochote chochote, hebu toka. Wewe mwanamke, hebu toka hapa wewe.
Hebu nipishe kumepita.
Wewe unang'ang'ania, wewe hujui kuachwa. Hujui kuachwa na kuuliza.
Sijui kuacha wewe, hujui kuachika. Nataka vitu vyangu.
Hamna kitu utakachoondoka nacho.
Nataka vitu vyangu.
Hakuna kitu utakachoondoka nacho kwa taarifa yako.
Hivyo vitu vyote umetafuta na mimi hujatafuta peke yako.
Sasa nakwambia rudi miguu yako nikikuta nakata miguu yako na kisu hiyo, mwangalie mwanamke gani mweusi
Ila sawa. Mungu ndiye atakayenilipia kwenye hii.
kama nyigu vile. Siwezi type. Usirudi hapa mjinga wewe. Fala nini?
Hai hai hiyo wapi?
Nini? Unanijua?
Si shemeji?
Nakuuliza. Mimi ninahusika katika familia yenu.
Vipi sasa?
Kila ambacho mlicho kama unahitaji si nimeshakipata? Eh? Kwangu mimi mkichokitaka mumeshakipata, sasa hivi mimi naonekana sio mtu kwenu, si ndio?
Shemeji, unajua mimi sikuelewi.
Wewe sikiza. Kwangu mimi nimekukuteni nyinyi hamuna chochote. Ni nyinyi. Nyinyi. Mlikuwa mnahitaji nguvu zangu mimi, si ndio? Eh? Kwamba kwangu mlicho kama mnakihitaji nguvu zangu, si ndio maana yake? Eh? Nijibu. Si ndio kwangu mlicho kama nakihitaji nguvu zangu? Yaani kwamba shamba naenda, kulima nalima, mavuno yamepatikana, hela nisijue zilivyokwenda kweli.
Shemeji, hebu nielekeze kwanza vizuri nini?
Leo hii mavuno yamekuja kupatikana, mimi nakuja kufukuzwa kwa sababu ya kuziuliza hela. Kwa sababu ya kuuliza hela zimeenda wapi? Ndio mwanamume amekuja kunifukuza.
Kwa shemeji anataka kuniambia kaka akakufukuza?
Hayo ni majibu unayoniuliza. Sasa basi, kwenye hili na kutuma wewe, na ninajua hizi salamu zitafika. Kwenye hili vyovyote nitakavyofanya tusije kuonana wabaya na tusilaumiane kwenye hili. Mimi na nyinyi.
Usifikie huko shemeji.
Wewe una cha kunishauri mimi? Wewe.
Sipendi mademu sababu alinizingua.
Oya wewe.
Demu namwita geto anaanza kujisheua.
Oya.
Mara hela ya kula, mara hela ya kijola. Hajakaa vizuri, baby nunulie dela.
Oya.
Mwanangu hilo chula danga mwanangu hilo chula.
Huna baya, huna baya.
Mbona kama hivyo? Oya sema nini wanangu?
Sikia buku hapa, sikia buku mwanangu.
Maisha ya kweli wanangu, sikilizeni wanangu, maisha ya kweli.
Oya.
Oya nyinyi kuna mashamba kibao tunachelaga kuhusu mwanetu, sijui mwanangu mara hivi mara vile mara vile, si mwanangu amuwezi kutoboa jambo la mbele, jambo la mbele afu kawaida tu wanangu vipi?
Mbele.
Watu wa shamba shamba nyote tutasumbua nyinyi katika kampuni hapa nchi kutokana na sisi watoto wa Soweto.
Eh.
Afu watoto wa Soweto si hapa nyote tunajulikana.
Kwa heshima,
Mamake, oya ushenzi. Sema nini? Sikia na hiyo hapo mwanangu.
Tala hapo mwanangu.
Oya, Kidela unapenda mademu kwani?
Ah, wapi?
Kidela unapenda nini?
Bijeto tu.
Oya, piga kitu. Vipi kaka?
Poa. Mimi sina mengi niloje hapa. Nilichokuja kukuambia kwamba mama wako mimi nyumbani tayari ashanifukuza.
Sasa wewe sister rafiki yangu anakufukuzaje kirahisi rahisi kama hivyo afu mazingira yenyewe unaelewa hata kiombo yenyewe sio poa mwanangu. Sema nini? Nenda huko, mimi nakuja kukusikiliza, niache kwanza nimalize na washikaji.
Kuchoka bila kuchoka baba, kwa heshima.
Vipi Kidela, mbona hai hai? Sema nini wanangu?
Mambo mengi, mambo mengi.
Haya maisha. Hizi familia zetu hizi.
Eh.
Tunapitia changamoto kweli. Umeona yule sister yule? Yule sister sasa hivi anakuja kuniambia hapo mwanangu kwamba amefukuzwa kuna mume wake.
Basi.
Afu isitoshe miaka 3 iliyopita mwanangu aliolewa.
Yeah.
Kwanza picha linaanza yule sister yangu kazalishwa nje na mwanaume tu, alafu akaja mwanangu mtoto wenyewe akakataliwa. Tumelea kwa shida sisi wenyewe, unajua mazingira ya homeboy. Akaja akaolewa, mwanangu hajakaa hata mwezi ameachika tena.
Da, mwanangu, hizi familia za Kiswahili mwanangu.
Picha lijeshi hapo kasota sana kapata mwanaume tena, leo ndo nakuja kuambiwa hapo kafukuzwa tena. Da.
Sema ndio hivyo, Mungu atabless.
Kwa maisha ya kweli mambo ameweka.
Hizi laana hizi.
Wifi. We wifi. Shida nini? Kitu gani? Hebu niambie kwanza. Usilie basi, niambie kwanza basi. Niambie basi wifi. Sasa mimi naelewa lakini jamani. Niambie mimi nitakuwa sielewi sema lia nini? Wewe wifi, niambie kwanza. Kwani shida nini? Niambie wifi yangu. Eh? Niambie.
Ndoa ngumu wifi yangu.
Ndoa? Wifi? Wifi?
Na kila mtu anayepita hapa anapewa ubuyu bure kabisa. Huyu dada anasema hajaonjeshwa, lakini sasa leo tunaonjesha. Ni Mr. Virungu hapa anaonjesha ubuyu mzuri kabisa kutoka Zanzibar.
Tuje nyumbani hela uweke.
Bila kusahau ni mapishi matamu kabisa yenye kunoga na kunogolea. Wale watu wa pwani wanasema jipe mwenyewe. Basi leo siku pekee ndio tunaonjesha ubuyu. Namna hiyo mwekeo pilipili haraka haraka, ameonja amerudi. Namna hiyo safi sana kijana. Mwonjeshe na yule kule. Nani hajaonja? Nani hajaonja? Nataka sionja, nataka sionja. Namna hiyo unaonja na wewe. Nataka mtu asiyeonja. Yaani mtu asiyeonja ndio anayetakiwa kuja hapa anachukua mbuyu mzuri kabisa. Dada njoo tu uonje, njoo.
Vipi Mungu akuone.
Ndio. Kama mleo. Oh, karibu dada, karibu dada. Karibu, karibu, unapewa bure.
Namna hiyo. Kila mtu apate, kila mtu apate. Kila mtu apate namna hiyo. Nataka utamu kuja kuchukua hapa bure kabisa. Ubuyu mzuri kabisa wenye ladha ya kipekee. Namna hiyo mama, njoo jipatie ubuyu mzuri kabisa. Karibu sana kujipatia ubuyu mzuri kabisa kutoka kwa Mr. Viungo. Hata kama ulisikia mchumbako anakuomba zawadi umpelekee kubwa kubwa, ujue huyo hakupendi. Zawadi ni ndogo tu, ubuyu peke yake. Haya, dada njoo mpimie, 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 mpimie. Haya, pima hapo, pima haraka haraka.
Vipi, mbona nikaacha rafiki yangu? Eh? Kiukweli kuishi peke yangu kwangu sana. Nimekukumbuka sana mke wangu. Naomba turudi basi nyumbani tukafanye maisha mapya. Nakuomba.
Yangu.
Be. Em, hivi bwana. Subiri, mimi bwana nina kazi zangu nje, kumsikia?
Kwani kila siku mpaka niseme?
Sema. Bwana, hebu nisikize kwanza. Kwa hiyo uongee. Mimi na kazi zangu nje bwana.
Mimi sijakuitia maongezi hapa.
Subiri, subiri, msitaki. Ule vipi? Hivi nikuulize wewe mwanaume. Kila siku unatoka maskani kwako unavuta vuta misigara yako, mibangi yako unakuja hapo unanitetea harufu mchana kama huu, mimi sitaki. Alafu mbona una tabia mbovu wewe? Alafu sikiliza. Wewe mwanaume, yaani wewe kazi yako ni hiyo hiyo, hauna kazi nyingine. Wewe ni kazini, uende wapi? Kazi yako ni hiyo. Ukitoka maskani nyumbani, nyumbani maskani. Alafu mimi sitaki.
Wewe sikiliza. Usije kunipanda kichwani. Chelewa. Sipendi mazoea na wewe Mariamu. Na kama kuna kitu unakitafuta wala useme. Sio unaanza kuniletea za. Au unataka mimi nianze kutoka nje ya ndoa yangu?
Mimi nimechoka. Kila siku mchana mchana. Wewe kutoka maskani hauna kazi nyingine zaidi ya hiyo. Mimi
Mchana ndio muda unaopata mimi mchana, wewe utaniambiaje usubiri usiku?
ndo sitaki.
Ulivyokuwa unakubali kuolewa ulijua huku unakuja kufanya nini?
Kwa hiyo umeniona, yaani nije kufanya kazi hii, hakuna kazi nyingine.
Sheria ya ndoa ukiolewa chupi juu ya kamba. Hem, njoo.
Kazi yako nani kugombana unyumba tu mchana. Hivyo muda kama huko kugombana unyumba.
Wewe sikiliza wewe mwanamke. Ulivyokuwa unachukua hela zangu za mahali mimi mwenyewe. Wewe mwanamke vipi wewe? Mbona itapiga wewe unataka mimi niende nikafanye kwa nani sasa nisipofanya kwako?
Utajua wewe, ila kwa mchana tu mimi sitaki.
Ah, safi vipi?
Safi kwema. Unanikumbuka?
Ah.
Mimi ni dada ambalo nilizia ubuyu jana ukaniita chipsi manga na chipsi manga.
Cheusi Mangala. We Cheusi Cheusi. Cheusi Mangala, na macho yako nimekukumbuka. Ala. We Cheusi.
Vipi? Mbona umepoa hapa peke yako mwenyewe? Kuja kutalii talii.
Ah, Cheusi bwana, mimi niko hapa. Ni mgeni kwanza hapa Kilwa. Na hii kuja yangu hapa Kilwa, nimefanya biashara yangu, lakini nikasema hivi, nisiondoke hivi hivi, nijifunze historia ambayo tulikuwa tunasoma soma tu kwenye madaftari. Sasa leo mimi nimekuja kuichimbua kwa kuishuhudia yenyewe. Wavamizi walivamia hapa, wakajenga majengo, wakafanya mambo mengi kweli kweli, historia na historia.
Ndio hivyo, ndio mjengo wao na ilikuwa hii ndio ikulu yao.
Ah, hapa ndio ikulu yao.
Kipindi. Kwa vile wewe ni mgeni hapa, inabidi upate mwenyeji kama mimi nipite kukutembeza kwenye kila.
Ah, Cheusi Mangala wewe. Hii bahati siikatai. Sasa wewe sasa utanitembezaje na nguo hizi?
Sasa napenda kukutembeza baadaye nikitoka naenda kuoga.
Ah, Cheusi Mangala, mimi ni mwenye bahati, acha nikupokee basi.
Uogope kuchafuka?
Ah, kuchafuka kitu gani Cheusi Mangala? Roho nzuri naenda kwa roho nzuri bwana. Cheusi Mangala. Ah, una kumbukumbu wewe. Unajua mimi haya mambo niliyasoma darasani kuhusu habari za
Kumbe na mwingine mmerekebisha sasa hivi anaishi wapi? Kamera anajua ni nani.
I say.
Kamera kwenye kivuli.
Kwa hiyo unaniambia kwamba haya ndio yalikuwa makazi yao. Kwa hiyo
Huko kulikuwa na makazi yao, na lile pale ndo soko lao la watumwa. Kwa walikuwa wakiwatoa huko wanaleta huku, wanauza watu huku.
hawa Waarabu walikuwa wakienda bara, wanawachukua watumwa kule, wanakusanya watumwa, wanachukua dhahabu, wanachukua na pembe za ndovu, alafu wanakuja wanazihifadhi hapa, alafu wakishazihifadhi hapa, na utawala wao ulikuwa hapa, ndivyo nilivyosoma, alafu wanazisafirisha zinaenda Uchina, India na Uarabuni, alafu watumwa wanakwenda wapi? Ulaya. Dhahabu wanachukua Wachina, Waindia na wao wenyewe. Alafu
Hivyo vitu mbona vipo?
kuna dhahabu chini huko?
Kuna mandaki huko chini huko dhahabu huko zipo.
Ah, wewe kuna mandaki Cheusi Mangala Mangala.
Ukweli ndio uko hivyo, sawa utaki?
Ah, wewe.
Oh, huko chini kuna mandaki, dhahabu zipo huko, pembe za ndovu zipo.
Ah, wewe Mangala. Sasa tunaweza tukaenda huko?
Mimi nakwambia kweli. Huko sio kuzuri kuingia. Sio kuzuri. Oh, mimi si nakwambia. Yaani huko tatizo lake kwamba kuna madudu, huwezi kuingia.
Yeah.
Yaani huko chini sasa hivi ukiingia kuna joka, kuna shetani shetani kwa
Ah, kwenye majoka hapo kweli, lakini kwenye mashetani umenipiga. Ah, hii moja bila.
Asa kwenye mashetani hutaki.
Ah, wewe umenipiga Cheusi Mangala muongo.
Kwa shetani haonekani ndo tatizo.
Hiyo sitaki Cheusi.
Shetani haonekani ndo tatizo hilo.
Wewe ulimuonaje?
Sasa ukiingia huko chini huko, ukiingia huko chini ndo unaweza kupata madhara.
Wewe ulimuonaje? Ah, wewe ulimuonaje?
Yaani unajua nikwambie kitu, sehemu kama hizo zenye za kukaa muda mrefu, kwa hiyo inawezekana ukawa ukiingia kama wewe au kama mimi, tukiingia huko chini, kwa hiyo kunawezekana kutoka tu ile damu masikioni, puani, kwa sababu kama unaweza kukutana na madudu kwa tofauti tofauti.
Kwa hiyo unataka kuniambia kumbe zile mali walizokuwa wamekusanya Waarabu waliziweka ziko chini ya ardhi?
Ziko hapo chini ya ardhi. Tena kuna maandaki marefu marefu.
Basi serikali, kumbe huu mji ni mji wa ulisi. Alafu na Kulikuwa kuna ungefanyika utaratibu wa serikali, wachunguzi wangekuja kuchunguza mali zetu, zingetusaidia katika kujenga uchumi wetu.
Asubutu. Asubutu, sio kweli. Kama hutaki basi mimi nakwambia kweli.
Ah.
Ile kwenye soko la watumwa na humu ndio limekuwa wanapangwa watu.
Yaani waliwapanga kama bidhaa ndipo walikuwa wanapangwa.
Kwa wakija hapo wakiafikiana bei utachukuliwa.
Yaani babu zetu walitendewa ukatili mkubwa sana. Yaani inaumiza na inasikitisha. Hawakujali. Yaani kinachochanganya na kinachoshangaza zaidi, watu ambao wametuletea dini ndio hao hao watuletea utumwa.
Ndio, na anaonekana mwenye afya dhaifu yule anapigwa risasi anakufa.
Jambo lilikuwa ni jambo baya sana. Tungefanya Kilwa kwa sehemu ya kumbukumbu na historia, na tungeweka siku maalum tungekuwa tunaadhimisha siku ya utumwa duniani, ilikuwa inafanyikia Kilwa.
Ndio ipo hivyo.
Tukumbuke na tukatae utumwa katika maisha yetu, kwamba babu zetu walifanywa kama watumwa, walifanywa watumwa, wakadharauliwa na kutendewa ubaya na ukatili. Tunatakiwa kufanya makumbusho ya kuukataa utumwa duniani, nayo yanafanyika Kilwa Kivinje. Ni jukumu la serikali yetu kufanya hilo jambo. Inaumiza sana. Ni pilau nono pekee. Wajanja wote na wapishi wa mjini wanatumia pilau nono. Nenda kaulize mafundi kiungo gani hatari cha pilau. Ni pilau nono. Ni pilau ambayo inatumika Kongo, Tanzania, Kenya, Uganda, Msumbiji, Afrika Mashariki yote wanatumia pilau nono. Nini pilau nono? Vipi? Vipi?
Nafikiri imekaa poa.
Imekaa fresh eh?
Imekaa poa.
Ah, basi sawa, nyewe nenda hivi. Sana nini baadaye. Fresh kabisa. Sawa, basi nafikiri ninyi muendelee kufanya matangazo na sehemu nyingine muingie mtaani sasa hivi sasa.
Hamna shida bosi.
Vipi?
Ah, safi. Nani, unaifahamu pilau nono?
Ni unga ambao unaotumiaga nyumbani.
Mteja wenu wa pilau nono.
Basi kiongozi.
Sawa, basi nafikiri nyinyi muende baadaye, sisi tutaonana. Karibu.
Vipi?
Ah, sasa karibu.
Asante. Nakuona huko.
Nafikiri kama tulivyoongea kwenye simu, ndo naishi hapa, nimepanga pamoja na kuuzauza ubuyu. Mwisho wa siku nikakutana na hawa, ni kampuni ya Mwindi inatengeneza pilau. Hii pilau inaitwa Pilau Nono. Wakanipa shavu, wamenipangia hapo, wameniambia fanya maisha, ndio nawasaidia kuwatangazia bidhaa zao na vitu vingine. Warusha kwenye mitandao ya kijamii.
Vizuri. Ila leo umependeza. Yaani sijui yaani umetoka tofauti.
Kweli?
Nikuuliza kitu?
Niulize tu.
Na katika maisha yako unataka kuwa nani?
Mimi wewe.
Ni wewe unayekuuliza.
Nilipokuwa sekondari Mgololo niliulizwa swali kama hilo, nikasema nataka kuwa rais. Nilipokuwa Msamala nikasema nataka kuwa rais. Nilipokuwa Ekenford Tanga University nikasema nataka kuwa rais.
Ni wewe uwe rais. Haya, sema unaongea sana wewe.
Mimi naongea sana? Ah, wewe.
Haya.
Basi mimi kama mimi naongea sana sawa, lakini mimi hapa ndipo napoishi. Sasa sijui nikubebe, nikunyanyue au utatembea kwa
Asante. Naogopa mimi. Naogopa utanivunja mwenzio.
Si kitu. Safi. Wow.
Uko poa?
Mimi nashukuru Mungu.
Jamani, soko uzuri uba mtu azidi kunenepa tu.
Za masiku.
Safi, nakuona upo baba na uko kuna wawili jamani.
Acha masiala yako wewe. Sasa bibie, ni ukweli mtoto wetu anakukumbuka sana. Anakukumbuka na anakukumbuka tena hadi anakela. Kweli.
Sasa wewe si mzazi jamani, mzazi unashindwa kumnyenga mtoto wako kweli? Uwe mnyenge bwana, mwambie mama atakuja.
Lakini hata hivyo bora nilivyokuona na nina fikra ya kutosha.
Fikra gani?
Yaani wale waliosema waliozaa waachani, mimi naweza nikawakubalia, hawakosei wale. Unanicheka sio?
Hamna, haina fani na maneno yako. Ehe.
Sasa mimi fikra yangu naona rudisha mawazo yetu nyuma. Rudi tulikotoka.
Ah, yani tuwe wote tena pamoja.
Ndio. Unajua nimekumbuka sana mambo yako. Ai, kweli wewe mtundu sana ujue.
Ayo mwacha makuzi basi nawe ushakuwa mkubwa. Sema sio mbaya, maana mtoto anakuwa anapata malezi kwa baba na mama, eh? Si ndio iko hivyo?
Ndio.
Sawa, sio mbaya. Mimi sasa hivi hapa naelekea zangu kwa kaka hapo mara moja, naenda kwa salimia. Kuna senti hapa nataka umpelekee mwanangu.
Eti eh?
Yeah.
Eh,
Usisahau kumnunulia zawadi mtoto wangu.
usijali.
Zawadi muhimu kwa mwanangu.
Kitu
Kama sio wewe nani wa kuniliwaza? Kama sio wewe nani wa kunipa raha? Kupenda maradhi zako naumwa, na wewe ndo yangu dawa.
Wifi yangu huyo.
Oh, vipi mwanangu?
Safi, karibu.
Ah, asante kama kaa.
Karibu hapo.
Ah, poa.
Karibu wifi yangu.
Ah, vipi? Safi kwema. Shikamoo kaka.
Marahaba, za utokako. Dangu, afadhali umepita hapa. Kwa maana nilikuwa na mpango wa kuja huko kwako.
Eh.
Unajua dada yangu, kwenye dunia ya sasa hivi wanawake wenzio kama wewe wanatafuta sana bahati ulioipata wewe. Sijui unanielewa? Naomba utege masikio yako na unisikilize kwa umakini sana. Yule mwanaume uliyempata sasa hivi ni mwanaume ambaye yupo sawa, alafu isitoshe anakupenda wewe, anakujali wewe, lakini haitoshi, anaijali na familia yako. Hebu jaribu kukumbuka mazingira tuliyopitia kwenye nyumba tuliokuwa tunaishi mwanzo kule mpaka sasa hivi kufika kwenye hii nyumba ambayo tunaishi. Wewe ujisikii raha hata kama ukitoka kwa unapokuja kwa kaka yako, mazingira unayonikuta nayo, lakini yeye ndiye mwenye mchango mkubwa ambao alitushauri, lakini pia alitoa kile alichonacho mpaka sisi kufikia hapa tulipo.
Kaona unataka kufanya kitu cha maana sana, si ndio?
Sikiliza, asiyeweza kushukuru kwa kidogo hawezi kushukuru hata na kikubwa.
Hayo aliyofanya mimi sikumtuma.
Au ushauri wake aliyekupa wewe ukaamua kufanya kazi, mimi sikukutumeni.
Nafikiri wewe unaona kidogo alichokifanya, lakini kumbuka maisha mangapi umepitia, kwenye ndoa ngapi umepitia, walikusaidia nini au walitusaidia nini kama familia?
Mimi sikumwagiza kufanya huo ushauri aliofanya.
Lakini amefanya kwa sababu ya upendo kwako wewe, lakini pia na upendo kwa familia yake, familia yako ambayo ni sisi. Ila shida yenu nyinyi wasichana huwa mnakurupuka sana kwenye maamuzi. Kuna muda tunafikia hatua tunatamani kumkufuru Mungu. Kwa nini wanaume tusingekuwa wanawake, wanawake wakawa wanaume?
Sawa?
Wifi.
Wewe nawe nini tena?
Hebu msikilize kaka yako ambacho kitu anakuambia.
Msikilizeni kwanza nikwambieni. Kwa hiyo nyinyi hesabu zenu zinapokupeni nyinyi mnamsupport yule, si ndio? Mimi mnaniona sina akili, si ndio? Mimi naweza kulifanya ndio nalifanya. Na sijaja hapa kuja kufuata ushauri. Sijui mmenielewa? Nimekuja hapa kuja kuwasalimieni tu.
Oya, oya, oya. Usikuzingue.
Watu hiyo kwanza wewe vipi?
Mshamba
Wewe
Sikiliza bro.
mimi nizaa naye, kumbuka yule. Wewe vipi?
Yaani nyinyi mnapigana kama mwanamke.
Si huyu hapa. Yaani hii kubwa yote, shida yote ni huyu hapa. Demu wako.
Wewe mwanamke wangu mimi?
Kasa naye.
Mimi mwanamke mimi nimezaa naye.
Nani?
Eh.
Wewe Shakila?
Shakila mimi nimezaa naye.
Wewe umezaa Shakila?
Ndio mimi ndo babake mtoto wake. Ndio babake mtoto wa Shakila.
Si ndio huyo huyo?
Amefanyaje?
Sikiliza kwanza, sawa? Afu huyu anazingua sana, jifuneni kwa kwamba ni mtu amezaa naye, sawa? Huyu kazaa naye.
Wewe umezaa na Shakila wewe? Wewe ndio umezaa naye mtoto?
Nimezaa naye mtoto mmoja mimi Shakila. Afu jamaa anakuja kuleta mipango sio.
Na hapa kwangu kuna shida nini?
Huyu hapa katoka naye ndani, alafu mimi Shakila nishaidiana naye.
Niacheni kumchanganya mimi.
Ndio hivyo brother.
Nyie.
Yaani sikiliza brother, nikwambie kitu kimoja, sawa?
Sikiliza kwanza, usiende, sikiliza.
Brother, subiri kwanza. Nisikilize kitu kimoja, sawa? Mimi nilikuwa bado namsubiria Shakila. Sawa. Kumbe Shakila alikuwa na nani? Na yule jamaa ambaye amezaa naye, sawa. Na kama kazaa naye, na mimi nilikuwa na miadi naye nani Shakila. Sawa. Alafu mwisho wa picha mimi nimekuja kutulia hapa namsubiria Shakila. Kumbe Shakila alikuwa ndani. Alikuwa ndani. Na yule jamaa.
Yuko wapi Shakila? Wewe Shakila?
Shakila yeye mwenyewe.
Ah, Bantu. Vipi? Kama umekasirikia nawe. Kwa sababu umekaa nje peke yako muda mwingi. Kwa sababu nimerudi. Au kwa sababu na mlango. Asa vile narudi.
Shakila, uaminifu ni zawadi ya watu wachache sana katika hii dunia,
Kwa nini unasema hivyo?
na wewe umejitoa miongoni mwao.
Kwa nini?
Ukiwa na tabia ya usaliti, kama huwezi kuishi kwa amani katika maisha yako yote.
Kwa sababu gani unasema hivyo? Funguo ninayo mimi. Usaliti gani tena jamani?
Ulichokifanya kinanifundisha,
Nimefanya nini?
na sio kila mtu anayekuamini na anayekupenda ukamchukulia mjinga. Hapana.
Sasa mimi nimefanya kitu gani?
Nipe funguo.
Nimefanya nini? Kwa sababu mimi nimetoka hapa nimekwambia nimesema naenda zangu kwanza.
Nipe funguo.
Na funguo inayo mimi. Wewe sasa nimefanya nilichokifanya nimekifanya kitu gani? Niambie kipi nilichofanya kikubwa kwako wewe ambacho kichwa kimekasirisha namna hiyo?
Nipe funguo bwana. Si nimekwambia unipe funguo.
Sasa unipeni na wewe tujue tatizo liko wapi? Kwani mbona una hasira kiasi hiko?
Tu wewe tu. Sijalala kucha wewe tu. Na hapa asubuhi kushana kumbazuka nako na acha nitaka nilale nipumzike. Wewe tena Shakila, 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 Shakila nini? Nimefanya nini tena?
Wewe hujui haki yangu ni nini? Usiku mzima.
Nimechoka.
Usiniambie umechoka Shakila. Au nafikiri mimi sijui kitu ulichokifanya, eh?
Wewe ni mwanaume gani kila siku kwamba wewe tu usiyechoka? Ni mwanaume gani wewe?
Yaani mimi leo unaniambia mimi mwanaume gani sipumzika? Na mimi nilikuwa nakusumbua leo hii ili ujue kwamba ninajua kitu ulichokifanya.
Nimefanya kitu gani? Nilichokifanya mimi kitu gani sina kuuliza?
Nikitoka unaingiza mabwana zako humu. Alafu nakuuliza unajifanya Shakila, ulichokuwa unaogopa ni nini? Eh? Hiyo tabia yako ya usaliti haitokuja kuacha salama hata siku moja.
Usaliti gani?
Kwa hiyo unachofanya ni sahihi? Nakuuliza unachofanya ni sahihi?
Sikiza nikwambie kitu kimoja wewe mwanaume. Katika maisha yangu mimi, katika ulimwengu huu, mwanaume aliyekuja kuniumiza mimi ni mmoja tu. Na ndiye aliyenivunja nini maana ya upendo, nini maana ya mapenzi.
Usinifanye nikajutia. Usinifanye nikaona kwamba nimekosea kuwa mwanamke aliyezalishwa.
Hujui namna ya kujutia wewe. Mimi naona tu kwamba kwangu unapoteza muda. Alafu vile vile mbona unanibana hapa hujui tu? Yaani unanibana.
Shakila, mimi nafikiri tumeokotana wote wenye maisha ya chini, kuna sehemu tunataka kufika, kumbe wewe mwenzangu
Mwenye maisha hali ya chini peke yako. Ukitaka tukae vizuri na mimi hapa. Mimi na wewe tukae vizuri. Ni kubali tu ni vitu vichache kwa kweli. Ukitaka tukae vizuri na mimi kubali nikuongoze. Sio mimi uniongoze wewe.
wewe, yaani mimi uniongoze wewe, hiyo haipo. Shakila nakwambia, kwa hivyo hiyo haipo. Nakupenda na kuhitaji, lakini kusema mwanamke aniongoze mimi, hiyo haipo. Na ninasema haipo, haipo.
Kama utaki mimi sasa ndo niwe ninakuongoza. Kuanzia leo mimi na basi. Tena tusijuane kabisa.
Simaanishi tuachane, lakini ninachokisema Shakila, mimi naweza tukakaa tukabadili tukaongea yakaisha. Usiseme hivyo. Mimi Shakila, wewe Shakila wewe. Eh?
Na naenda kuoga na usinitafute.
Yaani kuishi na mwanamke wa wanawake hawa. Huyu atakuwa yaani huyu ni mke tu wa mtu. Nimeoa mke wa mtu.
Naam.
Naomba unisamehe, huenda nikawa nimekusumbua kwenye shughuli zako, lakini kusema kweli moyo wangu nahisi una majeraha, nahisi kama navuja damu.
Bwana shemeji, unavyozungumza kuwa moyo wako una majeraha na unavuja damu, kwa kifupi mimi nakuwa bado sijakuelewa. Hebu jaribu kunifungukia kwanza ili niweze kujua unamaanisha nini.
Wasemaje, mimi nimekwenda kutafuta huko, nakuja narudi, nakuta hapa kuna ugomvi. Najaribu kuamlia huu ugomvi na ambiwa wanapigana kwa ajili ya Shakila. Yaani Shakila amemleta mzazi mwenzake ndani nakolala naye, wamefanya ya kufanya, amekuja mwanaume mwingine amemfuma, sio mimi, yani sio mimi, amefumaniwa na mwanaume mwingine tena, wakaanza kupigana hapa. Mwisho wa siku Shakila kakimbia, hajarudi mpaka saa hizi nimekaa hapa nje.
Hebu subiri kwanza basi. Hiki unachokizungumza ni kweli amekifanya dada yangu mimi? Unajua bwana shemeji, kuna muda huwa nafikiri labda familia yetu sisi ina nuksi au laana ambazo tumeachiwa kwenye ukoo wetu, kwa sababu yani kila pale tunapojaribu kupambanua, ni kujipambanua tu ili tufike sehemu sahihi, inatokea nuksi nuksi hadi inafikia hatua nashindwa cha kufanya.
Yaani usiseme hivyo shemeji, kwani ni kwamba mimi nina moyo usiojifunza na Shakila pia huenda akawa na moyo usiojifunza na usiotosheka.
Ila ukweli ni kwamba mimi sikustahili kulipwa mabaya anayonilipa, na atambue kwamba mimi namhitaji tufanye maisha, ifike mahali haya mahangaiko na shida za dunia zipo, tuziache. Mimi nimemkubali yeye vyovyote vile alivyo, nimemwambia nitalea mtoto wake, nitafanya kila kitu, tunajipanga, mwisho wa siku mambo yatakaa vizuri. Kwa nini aniamini? Au ni nini ambacho mimi simpi ambacho hakiwezi kumtosheleza? Kila anachotaka mimi ninampatia. Yaani vingine siwezi kusema, lakini najiuliza nini shida? Mimi nakuomba tu kama kuna possibility, yani kama kuna uwezekano ukae uzungumze naye, lakini si kwa kitu anachokifanya. Hajafanya sawa. Ananiumiza, ananiumiza mimi. Sistahili haya anayonifanyia. Kwa nini ananitendea hivi? Nani? Wewe nani?
Mdada chakula.
Eh?
Mdada chakula. Mdada chakula.
Wewe unatoka wapi?
Pale ndani.
Kwa nani?
Kwa dada yule.
Kwa mimi sijaagiza nani miogo mimi. Mimi nimeagiza maboga. Au miogo umemletea nani?
Sio mihogo hii ndizi.
Ah, hizo ndizo umemletea nani?
Maboga yameisha. Kwa hiyo unataka chakula cha asili.
Hata kama nataka chakula cha asili lakini sijasema, mnatakiwa mnakuja mnaniuliza nataka chakula gani ndicho unavyoniletea. Haya, iko chakula umeleta bila kufunikia, unamaanisha nini? Hivyo una akili kweli, unajitambua? Eh? Unajua kuthamini afya ya watu? Angalia na kikombe ulivyobeba. Unashikaje kikombe? Eh? Kikombe unashika hivi kweli hivi hivi. Unashikaje kikombe hivi? Kikombe unashika hivi. Huu mshikio umeweka kwa ajili ya kushikia. Eh? Kusoma hujui, kuandika hujui. Hata kuona tu. Ninyi mnatakiwa mjali afya. Ninyi ndio mama ntilie mnaopika chakula. Huku unapika, huku makamasi, huku unajishika hivi, unajipukuta hivi, unakuwa hujitambui. Unaleta chakula hivi. Hebu shika kikombe chako. Shika, unaangalia nini? Rudi na chakula chako.
Hebu nisamehe kakaangu.
Eh? Kwa sababu
Nisamehe sikurudi tena.
wewe binti umeomba msamaha? Ah, sawa. Yaani wewe binti umeniomba msamaha. Hebu njoo. Njoo, njoo, njoo. Iko chakula mimi nitakilipia. Unielewa? Na nitakilipia si vile nilivyokuwa napanga kulipia. Nitalipia mara tatu yake. Uliniomba msamaha. Ulimaanisha kuniomba msamaha kweli? Unaitwa nani? Wanawake wa kipindi hiki hawezi kuomba msamaha hata mwanaume akimkosea vipi. Lakini wewe umekuja tu, nimekuwa mkali kwa mambo yangu, lakini umeniomba msamaha. Nisamehe. Nina hasira kwa sababu kuna mambo yamenijaa katika kichwa. Mapenzi yananipeleka kasi. Nimeshangaa leo kuona mwanamke katika hii dunia, nisioamini wanawake wasioomba msamaha, lakini kuna mwanamke mmoja anaweza akatokea akaniomba mimi msamaha. Yaani umenifanya nione nina thamani. Sema neno moja basi. Unaweza ukanipa nafasi? Eh? Eti. Eh. Eh.
Unasikia raha?
Eh. Eh.
Jamani mume wangu bwana. Unajua nini mume wangu?
Eh.
Yaani sijategemea kabisa kama nitapata mwanamume mzuri kama wewe.
Mahaba jamani, una mahaba mtoto.
Ala zaidi.
Mimi mambo kama mtoto bwana.
Sema elai. Ukishika hivi najisikia raha sana. Kwa hiyo baby, kusema kweli nakuona kama zawadi kwenye maisha yangu. Yaani nakufurahia kila saa ninapokuona. Unanipa furaha na unanipa faraja. Angalia anavyotabasamu. Muone.
Unajua ni mpenzi wangu. Yaani kwenye dunia hii nikiona nani sitaki chochote nakutaka wewe tu mpenzi wangu.
Ah, wewe Feti, wewe muongo wewe. Jamani mimi. Jamani. Moyo wangu. Wewe Feti wewe. Wewe hujui tu unavyonipa raha. Unasema hutaki kitu chochote mimi tu. Feti mama, yani sijui niseme nini, naweza nikasema hivi, yani kwenye hii Kilwa basi wewe ndio Kilwa mwenyewe. Yani wewe ndio binti Kilwa, na kama kuna biaza basi wewe ni biaza, sijui wewe ndio zaidi ya biaza. Angalia mtoto wewe. Jamani.
Unaweza kuona aibu.
Unaona? Aibu. Ah. Baby, yani naweza nikasema kwamba mimi nilikuwa katika kina kirefu nazama katika bahari. Hakuna mtu wa kuniokoa. Alafu Ibilisi mtoa roho ndo anakuja kunitoa roho. Ghafla akatokea malaika akanikumbatia, akaniokoa, ambaye ndio wewe hapo. Ah, kama malaika kangu. Ah, malaika. Eti mama. Ah, say hizi.
Ngombe kitu mpenzi wangu. Na ku pe
Ku penda. Nakupenda, sichoki, sichoki. Yaani nakufananisha ni kama mmea ambao unachomoza.
Najua nimekosea. Nakuomba nisamehe. Kumbuka kwamba wewe ni mwanaume bora sana kwangu. Sidhani kama naweza nikapata mwanaume bora zaidi ya kwako.
Shakila, wewe tena. Wewe uliondoka kwangu kwa dharau, ukisema mimi ni mwanaume nisiyekufaa na hutaki nikutawale. Ulisema wewe unaweza kujimudu kufanya kila kitu. Ulisema mimi sio aina ya mwanaume unayemhitaji katika haya maisha. Mimi si nilikuelekeza kuhusu maisha, lakini wewe ulinikataa kwa kila namna, au si wewe tena? Nimepata mwingine. Huyu ananijali, ananithamini, anahitaji nimuongoze katika maisha na yuko tayari kufa kwa ajili yangu. Amesema kwamba yeye ananipenda na kila saa ananiambia ananipenda. Huwa ananiambia yuko tayari kutii kitu chochote nitakachomwambia katika maisha yake. Shakila, nimeshakusahau na isitoshe, pole, umeumia, pole.
Feti, mimi nashukuru na kila kwa sababu za kuambia asante. Nafumba macho si kwa sababu nina usingizi, ila mlindimo wa mahaba yako unafanya moyo utulie, unaniondoa jazba na shida za dunia. Nashindwa kutambua niko peponi au niko duniani. Yaani Feti, mahaba yako ni mwisho, umenituliza kwa shida. Nasahau kule nilikotoka, na isiwe ndio kila kitu katika haya maisha. Asante. Wewe ni mwanamke wa tofauti, umekuja kama zawadi, nimepokea. Nitakutunza na kukuhifadhi. Endelea kupanga hiyo hapo, panga vizuri pale. Sasa unasikia? Kuna mambo muhimu ya kuzingatia sana hapa. Sasa mnatakiwa mzingatie swala la fursa mpya tuliyoipata hii ya pilau nono. Huyu muhindi katuamini, tutakuwa tunauza pilau nono hapa. Kwa hiyo hii pilau nono muwaeleze wateja, kwa sababu Watanzania wote wanaitumia hii pilau nono na wanajua ubora wake. Kwa hiyo na sisi tumepata bahati ya kuanza kuuza pilau nono katika duka hili. Kwa hiyo jitahidi wateja wanaotaka pilau nono muwasambazie, sijui unanielewa? Na muambie ukweli kama watu wanakuwa waifahamu kwamba pilau nono ndio pilau nzuri kuliko pilau zote. Ni pilau ya asili, alafu ni pilau ambayo haina chemical hata kidogo. Sijui unanielewa? Maana kipindi niko ofisini pale ofisini nikakuta nani jamaa anang'ang'ania kupata contract ya kusaini pilau nono, lakini akakataliwa. Nimechaguliwa mimi, tumepewa sisi mzigo, tutakuwa tunauza mikoa hii yote. Umeelewa? Kwa hiyo tujitahidi na tufanye kazi kwa bidii zaidi. Hakuna pilau nzuri kama pilau nono. Pilau nono ndio habari ya mjini. Sijui tumeelewana? Tumia pilau nono.
Nono, nono, nzuri, nzuri,
Tumia pilau ladha harufu na rangi nzuri.
nzuri.
Tumia pilau nono. Pilau nono.
Nono, nono.
Tunatumia pilau